Mambo mtazamaji wa Laxy TV, leo tuko maeneo ya Sabasaba maonyesho. Tumekuja hapa kumfuata mmoja wa wachambuzi nguli sana wa soka la Tanzania akifahamika kama Ali Mayay Tembele, kumuuliza machache na yale mengi ambayo tunayo kwenye mwenendo mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara inavyokwenda kutamatika kwa siku ya kesho, na pia kule kwenye fainali ya kombe la FA atuchagizie kinagaubaga maoni yake kwenye kile ambacho yeye anakiona. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha ni Diego, nyuma ya kamera ni Dez, anakupa picha angavu iliyotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Usiondoke, tunamsikiliza Ali, anatupa mengi sana. Mtazamaji wa Laxy TV, bado tuko katika ule mchanyato wa kufahamu kinaga ubaga mwenendo mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara hivi inapoelekea kutamatika msimu 2021 2022. Mimi ni Hussein Mchomvu, nyuma ya kamera ni Director Days, atakupa picha ngavu iliyotukua kweli kweli. Leo niko maeneo ya Sabasaba, niko na Ali Mayay Tembele, mmoja wa wachambuzi nguli sana wa soka hapa Tanzania. Atatupa mchanyato juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa na Yanga kuwa bingwa. Hatujaridhika kwa maoni ambayo tumewapata, bado tunaendelea kuchimba zaidi na zaidi. Faza, mambo vipi?
Safi, karibu, karibu sana bana.
Asante, uzima.
Kama kawaida, kama hivi tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba, tunaendelea kuupiga mwingi kwa pamoja.
Bana, Yanga wametangazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2021 2022. Kile kilichofanyika juzi kwenye paredi ya kushangilia ubingwa, tuanzie hapo. Kitu kama kile kilishawahi kuonekana Tanzania?
Kwa kweli ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana, ndio mara ya kwanza wanafanya, na ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatumika kwanza ku create attention, kutengeneza attention, lakini pia na kutangaza, kwa sababu yani manufaa ya tukio kama lile, yani sio tu manufaa kwa Yanga, bali ni manufaa kwa ligi ya Tanzania. Yani kwa namna ambavyo lile tukio lilivyokuwa limechukuliwa na media zimesambaza dunia nzima, hadi kina Pitso Mosimane naona na comment kwenye nani zao, kwenye Instagram page zao, maana yake ni kwamba wamefuatilia, wamekuja kuona ile tukio ni kitu ambacho ni exceptional, kitu ambacho kimesaidia hata kuitangaza ligi yetu na kinavutia. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja meneja, ni wakala akawa ananionyesha message ambazo anaandikiwa na mawakala wa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Yani kila wakala anataka mchezaji wake labda pengine apitie katika ligi hii. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuinufaisha ligi, kwa sababu ni tukio ambalo limeplay attention kama hivyo, wakafanya kule water salute kule airport, na kwenye mitandao watu wote wanaona kupitia mitandao mbalimbali. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwenye marketing huwa vina manufaa makubwa sana kwenye branding, lakini pia na kutangaza klabu ndio yenyewe iliyochukua ubingwa, lakini pia hata ligi imenufaika.
Sawa. Umeanza kutazama mpira wa miguu wa Tanzania kwa muda mrefu. Turejee mwaka 2003 ambapo Simba walishawahi kufanywa parade kama ile baada ya kuwatoa Waarabu kwenye michuano ya shirikisho ya kombe la Afrika. Lile tukio lililofanyika mwaka ule na tukompea tukio ambalo limefanyika mwaka huu, lipi ambalo lina uzito?
Sasa kwa Yanga tukio hili ile kwa yani ilikuwa ni endelevu. Ni kweli wakati ule watu walishangilia sana kwa sababu Simba kwenda kuwatoa Waarabu ilikuwa Misri, nakumbuka kule walivyorudi walipakiwa, of course ilifanyika sherehe, na hata mimi nakumbuka pia mwaka 1999 tulivotoka kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, tulipokewa airport, waziri alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati ule mheshimiwa rais mstaafu alitupokea pale, na walikuwepo askari walifanya nini, tukapelekwa moja kwa moja. Lakini hili tukio la juzi ni exception kwa sababu limecompile watu wengi kweli kweli, kwa sababu hata watu ambao walikuwa wamekaa mitaani, watu kwanza tu waliokwenda tu airport, kwa kweli ni miongoni mwa kitu ambacho umati ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini pia hata watu waliokuwepo mitaani, unazungumzia Kariakoo kwenda kufunga mtaa wa Msimbazi, jinsi ambavyo watu walikuwa wamejaa kiasi kwamba hata mtu nafasi ya kupita bodaboda ilikuwa hakuna kwa masaa kadhaa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea kulifanya hili tukio kuwa tofauti, kwa maana ya watu waliohusika walikuwa ni wengi sana ukilinganisha na matukio ya miaka ya nyuma.
Sawa. Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kutamatika hapo kesho kwa michezo takriban 8 kupigwa kwa muda mmoja. Kabla hatujatamatisha siku ya kesho, nataka kusikia kutoka kwako. Ligi ya msimu huu imekuwaje? Yaani ubora ilikuwa ni bora, ilikuwa dhaifu au ilikuwa ni wastani?
Kwa kweli ligi imekuwa na ushindani mkubwa kama hivi mpaka sasa hivi tunaona timu ambayo ndiyo nafasi ya kwanza tayari bingwa tayari, nafasi ya pili Simba, lakini pale nafasi tatu na ya nne bado yoyote anaweza kuwa mpaka mechi ya mwisho. Angalia huku nafasi za chini pia ambayo imeteremka daraja mpaka sasa hivi ni moja tu, of course Mbeya Kwanza, lakini akina Tanzania Prisons hadi akina Mtibwa Wakina Ruvu Shooting, wote wako katika kupambana kukwepa kuteremka daraja. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa vivutio, kwa sababu vivutio vya ligi huwa ni kuwa na matokeo ambayo ni unpredictable, yale matokeo ambayo hauwezi kutabiri, yani chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vivutio ambavyo vimeonekana katika msimu huu, na hii ni kutokana na uwekezaji ambao kwa kiasi kikubwa vilabu vingi, sio vilabu vingi, vilabu vyote sasa hivi katika huduma za msingi, vilabu vyote sasa hivi vimekuwa na uwezo wa kuhudumia wachezaji, masuala ya logistics, wachezaji kusafiri. Kwa hiyo hii ni kutokana na uwekezaji ambao uliofanywa. Kwa hiyo hiyo ndio impact ya uwekezaji ambayo imeweza kuongeza ushindani kwenye ligi, na ndio mpaka sasa hivi tunaona kwenye mechi za mwisho za kufunga msimu bado hakuna timu ambayo nyingine inajua itacheza playoff, hakuna hata moja inajua kama itacheza playoff au la. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonyesha kiwango cha ushindani msimu huu tofauti na misimu iliyopita.
Ni kweli ligi yetu imepanda ubora kwa terms za uwekezaji?
Of course ubora ni miongoni mwa vigezo. Of course ubora, kuna vigezo vingi ambavyo vinatumika kupima ubora. Ubora ni performance kwanza ya vilabu vinavyoshiriki kwenye michuano ya kimataifa, vinavyoshiriki ligi husika, vinavyokuwa vina perform kwenye ushindani mechi za kimataifa, CAF Champions League na Confederations Cup. Lakini pia kiwango cha uwekezaji, investment, huwa ni miongoni mwa vipimo ambavyo vinatumika kupima kiwango cha ubora. Kwa hiyo hata sisi ligi yetu ni miongoni mwa ligi ambazo zina uwekezaji mkubwa, investment cost iliyofanyika Azam TV, ukizungumzia NBC na wadhamini wengine mmoja mmoja, ukijumlisha ule uchumi ambao unazunguka, fedha inayozunguka kwenye mchezo wa mpira wa miguu, ndio sababu ligi yetu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio inaongoza kwa ubora, kwa uwekezaji, ni kutokana na kiwango cha uwekezaji na kupelekea kuvutia wachezaji wengi. Zamani ilikuwa inavutia wachezaji kutoka Uganda, Rwanda, Tanzania, yani nchi za Eastern Central Africa. Lakini sasa hivi wachezaji kutoka Nigeria, wachezaji kutoka Ghana, wachezaji kutoka Burkina Faso, kutoka Sierra Leone, kutoka Benin, wote wamekuwa wakivutiwa, ni kutokana na ubora ambao umekuwa umeshaonekana, lakini pia ni platform ambayo imetumika kuweza kutangaza, yani wachezaji kujitangaza. Kwa hiyo ndio sababu kila mchezaji bora anatamani apitie hapa, kwa sababu kuna nafasi ya kuonekana au apate mafanikio, aendelee kwenye timu nyingine barani Ulaya au sehemu nyingine yoyote ile.
Ukitoa Yanga, Simba na Azam ambazo at least wao ndo wana financial muscles kubwa kwa ajili ya kuwa manage wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania kwenye mataifa makubwa makubwa. Ukitoa hivyo vilabu vitatu, ni klabu gani nyingine ambayo ina uwezo wa kumanage na hawa watu kwa hapa ndani?
Vilabu kwa sasa hivi, moja kati ya vitu ambavyo bodi ya ligi iliweka kanuni na kuanzia msimu uliopita, ile financial fair play kwanza ni moja kati ya requirements za CAF kwamba kuwe na uwiano wa matumizi ya fedha. Wewe kama una uwezo wa kutumia 500,000, basi panga bajeti yako 500,000. Yule ana uwezo wa kutumia milioni 5, apange bajeti yake anatumia milioni 5. Kwa hiyo hata bodi ya ligi ilitulia kanuni hivyo na ilifanya semina kwa viongozi wa vilabu vyote. Nakumbuka ilikuwa misimu miwili iliyopita kwa ajili ya hiyo financial fair play. Na ndio sababu katika msimu huu hatujasikia, hakuna kesi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunakuwa kwenye kesi zile za wakati wa Sputanza. Madai yalikuwa ni mengi, yani mwanzo katikati ya ligi unakutana na kesi zaidi ya 30. Huyu mchezaji yupo mshahara wake, hawa wanadai sijui fedha za usajili, lakini kwa msimu huu imeonekana kabisa moja kati ya maeneo ambayo wameweza kuwa control ni maeneo hayo, na ndio sababu mpaka ligi inamalizika hatujasikia kesi zile za madai ya wachezaji ambao huwa wanakuwa wanadai mishahara. Of course ziko za miaka ya nyuma ambazo kuna wengine wamekubaliana kumalizana kidogo kidogo, lakini hizi za msimu huu na msimu uliopita hakuna, ni kwa sababu ya wanaonekana kuweza kucomply na ile CAF Financial Fair Play ambayo timu inasajili mchezaji kutokana na uwezo wa kifedha ulionao. Una uwezo wa kumnunua mchezaji milioni 1 mnunue, una uwezo wa milioni 200 mnunue. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kusaidia. Kwa hiyo kwa vilabu hivi Simba, Yanga, Azam, lakini sio tu Azam. Coast muona wana Victor Akpan Nigeria, unaona biashara wanao wachezaji wa kigeni. Mtibwa pia wanao wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kila timu inajipanga kutokana na uwezo wake wa kiuchumi.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba wale majanti watatu ndo wameimprove, lakini sio ligi nzima.
Of course ligi nzima, kwa sababu sasa hivi hakuna klabu ambayo kuna wakati kumbuka, kuna wakati timu ilikuwa inafungwa kwa sababu ya kutokuwa na fedha. Kuna mwaka, ilikuwa mwaka juzi msimu uliopita, wale Coastal Union walisafiri kutoka Tanga siku ya mechi. Wanafika uwanja wa Taifa, wametoka Tanga asubuhi, wanafika uwanja wa Taifa saa 7 saa 8 mchana. Wamepigwa 6 na Simba. Unaangalia wachezaji unaona kabisa wachezaji wamechoka. Lakini this time unaona kabisa kwanza kila klabu kwanza, moja kati ya kitu ambacho wamefanikiwa kutokana na hizi fedha za udhamini, wamekuwa na magari yao.
Wana mabasi yao ambao wachezaji wanasafiri comfortable. Kwa hiyo hata kocha anapokuwa anapanga program, anapanga program akiwa independent kwamba tutasafiri usiku, kesho tutafanya mazoezi. Wakati miaka ya nyuma sisi ilikuwa inabidi tukutane Ubungo, tupande basi la pamoja, tunafika Mbeya saa 3 usiku. Kwa hiyo inabidi ucomply kutokana na zile ratiba za mabasi ambayo mnakwenda kupanda. Lakini kwa sasa hivi karibuni kila klabu imeweza kuwa na usafiri wake, kitu ambacho kimesaidia sana hata program za kocha na kuweza kuongeza ushindani.
Kuna swala tuliweke sawa hapa. Ikitokea Yanga akachukua ubingwa wa FA, atacheza ngao ya hisani na nani?
Kwa mujibu wa taratibu ambazo walizoziweka, anaichukua kombe la FA, of course huwa anapata nafasi ya kushiriki kwenye CAF Confederations Cup. Lakini kama atachukua Yanga, maana yake ni kwamba yeye ndo atakuwa amechukua ligi kuu, lakini pia akachukua na FA. Of course uzuri wa Coastal Union yani ni kwamba mara nyingi kunapokuwa wanacheza na top dog na underdog, mara nyingi top dog huwa anakuwa hana pressure. Ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawapelekea kuweza yani kuperform, kufanya kitu wakiwa wako very comfortable, na ni miongoni mwa platform ambayo wachezaji kama vile akina Sopu, wachezaji kama kile Vina, kina Victor Akpan ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanataka kuthibitisha ubora wao kutokana na vile ambavyo wamejadiliwa na performance yao katika msimu huu na vilabu ambavyo vilikuwa vinawataka. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa na pressure kubwa kwa Yanga kulikoni hata kwa Coastal, kwa sababu Coastal hatakuwa na chochote cha kupoteza. Kwa hiyo atacheza open play, atakuwa mchezo wa wazi. Na miongoni mwa vitu ambavyo Coastal Union wamethibitisha katika mechi za mwisho ni kuweza kuwa na consistency performance. Katika mechi hizi hapa wameweza kuperform hadi Mwalimu Juma Mgunda ameonekana kuweza yani yuko comfortable, unamuona kabisa akiwa timu inacheza, ukimwangalia kwenye benchi unamuona kabisa yuko very comfortable kutokana na performance ya wachezaji. Kwa hiyo kwa mechi hiyo kwa kweli ni moja kati ya mechi ambayo Yanga itakuwa na pressure wakati Coastal Union itakuwa hawana pressure, kitu ambacho kinapelekea mechi zote za finali huwa zinakuwa na mazingira ya 50 kwa 50, licha ya performance ya Yanga kuwa yani on paper wao wanakuwa na advantage hiyo, lakini kwenye practically ni mechi ambayo itakuwa na mazingira bado ya 50 kwa 50.
Tabiri bingwa.
Of course unaipa nafasi ya kama asilimia, unaweza kumpa asilimia 50, hawezi kufika 55, ile 54 53 unaweza kaipa Yanga, alafu hizo 40 na ngapi zilizobaki ndio unaweza kaipa Coastal Union.
Mimi nikushukuru wewe.
Asante bwana.
Huyo ni Ali Mayay Tembele, mchambuzi mkubwa kabisa wa soka hapa Tanzania. Amechagiza kwa upana wake kwenye kile ambacho anakitazama ligi kuu kwenda kuisha, pia kule Arusha mchezo wa fainali wa kombe la FA la hapa Tanzania. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego nahodha. Nyuma ya kamera ni Days. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Majirani!